Watazamaji, kwa majina ninaitwa Lucy Gazeti, nikiwa kwenye ELG Film. Tunawakaribisha sana watazamaji kuendelea kuangalia movie zetu kwenye YouTube channel. Channel yetu inaitwa ELG Films. Karibu sana kwa ajili ya kutazama. Tunahitaji support yenu kwa ajili ya kusubscribe, kucomment na viewers. Karibu sana, na tumewaandalia kitu kipya kinachokuja. Ni movie ya kiasili kama movie za kiasili kama za kina Odama. Karibu sana kwa ajili ya kutazama movie ijayo. Asante.
Kwa jina naitwa Shani Nasoro, natokea kwenye kampuni yetu ni ELG Film. Karibuni sana wapendwa watazamaji kwenye filamu yetu mpya ya kiasili kama vile wakina Odama, hiyo inakaribia kuja. Wapenzi watazamaji, tunawapenda sana.
Mambo vipi? Kwa majina naitwa Matias West, ni msanii wa Bongo Movie. Bila kusahau nipo katika kampuni ya ELG Film. Tushacheza baadhi ya movie kadhaa, ila tunaelekea kuzimaliza sasa. Kwa hiyo tunaomba mashabiki zetu mkae tayari kwa kigongo kinachokuja. Ni movie fulani hivi ya asili. I say hiyo sio ya kukosa. Nawapenda sana. Ila msisahau kushare, kulike na kusubscribe katika kampuni yetu ya ELG Film. Asanteni sana.
Habari zenu watazamaji. Kwa majina naitwa Mshua Boy, natokea kwenye kampuni ya movie ya waigizaji. Kampuni yetu inaitwa ELG. Mimi ni msanii. Tunakaribia kumaliza movie inaitwa Staki Wageni. Kuna movie nyingine zingine itakazofuatia, usichelewe kuitazama, itakuwa movie kali sana.
Yeah. Napenda kuwasalimia watazamaji wangu. Mimi ni mkurugenzi kutoka katika kampuni ya ELG Film. Hapa kama mlivyoona wasanii wangu, tuko nao pamoja kwa ajili ya kushirikiana mapambano dhidi ya kucheza movie. Ushindani wa kimovie, twende kimovie, twende kikazi, tuache maneno, tuweke pembeni. Ningependa tu kuwashauri au kuwakumbusha msisahau kusubscribe na kucomment na kulike. Kuna movie moja inakuja tena ya kiasili kama wale waliotazama movie za Kacha, labda nitolee mfano movie za Kumadama na movie zingine za kiasili asili, lakini hii inakuja kitofauti zaidi. Hii movie itakuwa kali bomba. Mashabiki wetu kaeni mkao wa kula kuitazama hii filamu. Bado tunaendelea kuomba support zenu, msituache nyuma. Bila nyinyi sisi hatuwezi